Rais TV Nuru ya Uislamu inakuletea. Rais TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.
Sasa kuna watu ndugu zangu hapo nataka kuwakumbusha hii faida ambayo wanaitupa na hawaoni faida yake. Sisikilizeni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema man salla ma'al imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu laylatin. Allahu akbar. Yani mtu akisimama, ni swala ya tarawih, akasimama pamoja na imamu. Mtume akatumia neno hatta yansarifa, maanake ukasimama na imamu wako mpaka alipomaliza, maanake na witri. Maanake ninakwambia wewe mwenye tabia unasema kwamba nitasalia witri nyumbani, nataka nikuoneshe kama witri yako yenye faida ni ile utakayeswali na wenzako hapa, kwa mujibu kwanza wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yule atakayeswali pamoja na imamu, yani akahakikisha kwamba imamu amemaliza, wakamaliza pamoja na imamu, kutiba lahu qiyamu lailatin, huyo Mwenyezi Mungu atamwandikia kama kasimama usiku mzima, kwa sharti utasio kwamba eti unaweza ukaja umesimama na imamu rakaa mbili ukasimama ukaenda, utapata thawabu zako za rakaa mbili. Umeswali na imamu rakaa nne au sita ukaondoka, utapata thawabu zako za rakaa sita. Ukasimama na imamu rakaa nane ukaondoka, utapata thawabu, lakini hautofikia levo ile aliyoisema Mtume, kutiba lahu qiyamu lailatin. Huyo ataandikiwa ya kwamba amesimama usiku mzima. Haijalishi kwamba wewe utasimama usiku, si mbaya, simama usiku, lakini kitu hautoleta ni witri tu. Nikuonyeshe na kukuhakikishia kwamba witri utakayoiswali na wenzako hapa, ile ina thamani kubwa na huenda ina majibu kushinda ile ambayo unayokwenda kusali wewe mwenyewe nyumbani kwako. Attention kwamba hizi nyuso zote ambazo zipo hapa zikainua mikono na kusema amin, Allah pokea dua. Humu mna mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayemjua wali wa Allah ila yeye Mwenyezi Mungu Rabbul Izzati wal Jalal. Usishtuki na ndevu, kanzu fupi, sijui mswaki wa mti, ukaona huyu ndo waliyullah, fidhuli wakati mwingine mkubwa. Na unaweza ukamuona mtu wallahi hujamuonaga na kanzu hata siku moja, kumbe ni kipenzi wa Allah, ni walii wa Allah. Anayemjua waliyullah ni Rabbul Izzati wal Jalal. Hivi mnajua hata wanga warozi wanaowanga usiku na mchana, utawakuta wengi ni wavaa mabalakashia, wengine wenye suna, kumbe mwanga mkubwa fidhuli huyo. Lakini sasa umo hauwezi ukamjua nani waliyullah, ni nani kipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye kwa ajili yake yeye mmoja, nadhani msikitini tuko zaidi ya watu 700 mpaka 1000 tumo, lakini wakawa watu wawili au watatu, huenda akawa ni mwanamke au akawa ni mwanamume, ile dua yake tu yaye kusema amin ikawa ni sababu ya wewe kuweza kukubaliwa. Alafu jambo lingine ndugu zangu, faida nyingine ya kumalizia, hivi mnajua huyu muda wa sisi kupumzika, haikuwa muda kwamba ndio unyooshe miguu, umeshiba daku yako, unaona futari yako, au mwingine ndio kabisa unatoa mbwewe kwa nguvu, umekaa unatulia, au unazungumza na ndugu yako. Sio wakati huyo, ni wakati hata zile dakika 5, fursa uliyoipewa wewe kijana. Tizama hii jamu ya watu ambayo imekusanyika humu ndani.
Ni fursa ya kuinua mikono ukamuomba Allah. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena kwa maneno mafupi. Na katika kumuomba Allah usiweke mipaka. Waislamu, mimi sielewi, siwaelewi. Unapoomba kwa Mwenyezi Mungu unaweka mipaka. Yaani unaona Mungu hawezi kukupa etage, Mungu hawezi kukupa V8, Mungu hawezi kukupa nani. Nani ashakaomba etage kati yenu? Wallahi mimi naombaga kila siku etage. Wewe vipi amuombi? Yaani mnamuwekea Mwenyezi Mungu mipaka. Wanawake kule unashindwa kumwambia Mungu nipe mvuto, ndio wakati mwenyewe ya Allah nipe mvuto, unakwenda kuomba mvuto kwa waganga. We vipi? Ha. Mungu anashindwa? Waislamu sikilizeni niwaambieni. Sikilizeni niwaambieni, wallahi japokuwa mnacheka si utani. Hawa wanawake wana makubwa. Unashindwa kumwambia ya Allah, Mungu nipe mvuto wanione. Hao wanaume mbona hawanioni? Sema, mwambie Mungu hawanioni, wanione. Nipe mvuto Mungu. Mungu ana uwezo wallahi, mwana mama akakupa mvuto, una pua likubwa kama la Rochereau. Mungu akamfanya yule kijana akikuona aone hakuna mwingine ni huyu huyu. Sikilizeni niwaambieni, kuna wakati inatokea ndugu zangu, Bwana Hamisi au Musa au Suleiman anakwenda kumpeleka mchumba kwa washangazi wa dada, anamfikisha mchumba pale. Washangazi wanamuona mchumba, wanakuwa kama vile wanamuheshimu Musa. Mashallah, mashallah Musa, alhamdulillah kwa kweli umechagua. Hapo tu wanaomba Musa, ondoka na mchumba wako tupate ya kusema. Musa akiwapa mgongo tu, huku shangazi na wadada kwe kwe kwe. Sasa huyu hakuona, hapana, mvuto. Huyo dada alipewa mvuto na Mungu. Kujua kuna wakati ni hakika pale pale kuna kajirani kake kazuri sana, maumbile mpaka sura, lakini usura mbovu, lakini akaona huyu huyu ndio wa kuoa. Sasa labda huyu dada kamroga, hakumroga, Mungu kampa mvuto, akaona ni huyu huyu. Hivi hamjaonaga Waislamu mwanamke ana mume bogar bogar, afu mtizame sasa mke wake ni vichekesho vichekesho. Unafikiri nini? Mvuto. Mungu alimpa ule jamaa mvuto, kila akimtizama mme wa mke wake anamuona hakuna mzuri duniani kama huyu. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, ni fursa, dakika hizi tunazokusanyika hapa ni fursa za kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Waislamu nisikilizeni vizuri, tunamalizia. Tunamalizia Waislamu. Kuna suna ambazo mko mnazifundishwa lakini kila siku mnasahau, mnasahau, mnasahau. Na ndio maana tutaendelea kuwafundisha mpaka msahau. Leo tutaleta pia kunuti ya kabla ya rukuu. Tunafundishana Waislamu. Ndio utajua kama mna watu wanaswali hawapo pamoja na sisi. Unasema lakini utasikia tu tukimaliza utasikia uko nyuma kwe kwe kuna mwenye alifanya maajabu. Tunafanya ni ile kunuti ya kabla ya rukuu. Tunatoka kwenye kunuti ndio tunafanya nini? Alafu kitu kingine, kuna zile sifa za Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunawafundisheni usisubutu kuitika amin. Kak, yani wewe cha kusema tu ni kidogo subhanallah au subhanak au unyamanzi. Unaposikia sifa za Mwenyezi Mungu, unakuta tuko tunamsifu Mungu, mtu anaitika amin, unaitika nini sasa? Mfano, subhana man bakat min khashyatihi aluyun. Jamani, utakasifu ni wake Rabbul Izzati wal Jalal, yule ambaye zinalia nyoyo, macho yanatokwa na machozi kwa sababu yake. Unaitika amin, unaitika amina nini sasa? Au alhamdulillahi hamdan hamda, alhamdulillahi ala ni'mati lislam. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya Uislamu. Mtu unaitika amina, amina ya nini sasa? Unamshukuru Mungu unaitika amina.
Sasa ni kwamba tutakapokuwa tunamsifu Allah, pasi mtu atasema amin amin a a. Tunamsifu Allah. We kazi yako pale ni kusema tu subhanallah subhanak kwa sauti ndogo. Kama ni yule mwenye akitoka kwenye rukuu anarudisha mikono hapa, tukimaliza rukuu tukarudisha mikono hapa, kwa wale wenyewe wanarudisha hapa. Zile sifa tunapokuwa tunazitoa, basi we bakiza mkono wako hapa hapa, utakuja kuitika amina utakaposikia Allahumma. Au kama ni wale ambao wakitoka kwenye rukuu mikono yao wanairudisha hapa, hakuna tatizo, bakia hapa hapa, utakuja kuinua mikono wakati umesema Allahumma. Tumeelewa Waislamu? Haya, tusimame. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa inna hadha lafi as-suhufi al-ula suhufi Ibrahim wa Musa. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'budu wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar.
أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله حمدا حمدا ونشكر له شكرا شكرا. الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة رمضان، الحمد لله على نعمة الإيمان. سبحان من بكت من خشيته العيون، سبحان عدد المستغفرين بالأسحار، سبحان فاطر السماوات، سبحان قاضي الحاجات، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك سبحانك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت يا ربنا وتعاليت، فلك الحمد ولك الشكر على ما قضيت. نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا اللهم على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا أكبر همنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل اللهم جنة هي دارنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على النبي محمد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.